Siku sasa wewe katutunzie mpaka zitakapohitajika. Milioni 10.
Zungumza hapa ametuelekeza vitu vya kuvifanyia kazi vya haraka. Vitu alivyovishauri visiwe siri na nyinyi mtaviweka kwa utaratibu wenu na yeye ataelezea. Amesema kutokana na matatizo mengi ya kiuchumi na mkoa wake ameona una vipaji vingi, kwa ametushauri tungechukua wachezaji tunaowasajili kwenye timu zetu kutoka kwenye mkoa wetu, inakuwa ni rahisi sana kuwahudumia kwa sababu vipaji viko. Lakini pia tunapowakuza wachezaji wetu hata kuwauza pia inakuwa ni faida kwenye mkoa wetu. Na tukatolea mfano wa timu kama Coastal Union ambayo iko ligi kuu, wanasajili wachezaji wa kutoka kwao pale na tena hawatumii hela nyingi. Safari hiyo wametumia milioni 50, wamepewa juzi. Wanasajili wachezaji wa nyumbani, lakini msimu unapoisha, mnafahamu Coastal Union nusu ya wachezaji wote wanachukuliwa, wanakwenda Yanga, Simba na timu nyingine. Kwa hiyo target ya mkuu wetu wa mkoa ndio aliyotushauri hayo kwamba tujikite zaidi hata kwenye usajili huu wa Njombe Mji, tujikite zaidi kwenye kuangalia wachezaji wa ndani ya mkoa wetu. Sasa baada ya kusema hayo, hakuwa na mengi kwa kuwa anasafiri, lakini pia hiyo timu yetu ya Njombe Mji iko kwenye usajili. Na usajili hata kama unachukua wachezaji wa ndani huwa kunahitajika gharama kidogo kidogo, na mimi siku zote nimekuwa nikiwasaidia kuchangia kwenye usajili wao, wanawasaidia kidogo kuchangia. Sasa kupitia nyie muwahimize na wadau wengine nao wachangie, kwa sababu mimi ni kiongozi wa NJOREFA, lakini Njombe Mji pia ni ya kwangu. Kwa hiyo muwahimize kwa ajili ya timu yao, kwa ajili ya timu yetu. Sasa mimi binafsi nimechangia ili kusaidia usajili wa Njombe Mji. Nimechangia milioni 10 fedha taslimu hizo ambazo nimezikabidhi kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu bado hatukuwa na uongozi rasmi wa Njombe Mji. Kwa hiyo zikiwa kwa mkuu wetu wa mkoa zinakuwa ziko mahali salama.
Katika mazungumzo ameonyesha kama ambavyo huko nyuma amekuwa akionyesha hamasa yake kubwa kuona kuwa mpira wa Njombe unakwenda kuongezeka ubora wake ama unakwenda kuimarishwa. Na mimi niseme kwa niaba ya uongozi na wanamichezo wote katika mkoa wa Njombe, tunamshukuru sana Dr. Lingangala kwa mchango ambao ameutoa shilingi milioni 10 ambazo zinakwenda kusaidia katika usajili wa wachezaji. Kama tunavyofahamu, muda mfupi unaokuja tutakuwa na mashindano ya ligi mbalimbali na timu yetu ya Njombe Mji itakuwa ikishiriki katika mashindano ya daraja la pili. Dr. Lingangala amekuwa ni msaada mkubwa. Sasa hivi tuna ujenzi wa hostel katika uwanja wa Sabasaba. Hostel hii itakapokamilika itakuwa ni msaada mkubwa kwa timu zetu ambazo zitakuwa zikifanya mazoezi kujiandaa na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana Dokta, kwanza kwa mchango ambao umetupatia kwa ajili ya timu yetu ya Njombe Mji, lakini kwa kazi kubwa ambayo unaifanya pale kwenye uwanja wa Sabasaba. Nilipata fursa siku moja nikatembelea pale, nimeona ni kazi kubwa inaendelea pale. Lakini nichukue nafasi hii kuhamasisha wananjombe walioko ndani ya mkoa na nje ya mkoa, tuione timu yetu ya Njombe Mji kuwa ni timu yetu. Tuone tuna wajibu wa kuisaidia kuhakikisha kuwa tunapata wachezaji wazuri wenye vipaji, na wako wachezaji wengi tu. Nimeona mashindano yanayoendelea Kule Wanging'ombe kuna mashindano ya Dugange Cup ambayo leo yanaelekea ukingoni, lakini Mtwango tuna mashindano mengine ambayo yanaendelea kule na yenyewe mwisho wa wiki tutakuwa tunafikia ukingoni, lakini na Uwemba nako tumekuwa na mashindano. Imani yangu ni kuwa tukifanya scouting katika mashindano haya tutawapata vijana wazuri ambao watakwenda kutengeneza timu imara, timu yetu ya Njombe Mji, lakini na timu nyingine ambazo tunazo hapa mkoani.